Hali hiyo imefanya taasisi ya TDV na Udugu Foundation kuwakutanisha wadau ili kuona namna ya mapendekezo hayo yatakavyosaidia namna ya kupambana na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi, ikiwemo kuongezeka kwa joto, ukame pamoja na athari za upatikanaji wa maji ardhini. Wakiwasilisha mada hizo, wamesema mabadiliko hayo yanatokana na shughuli za kibinadamu pamoja na asili ya kidunia, ambapo kwa kiasi kikubwa yanaathiri vyanzo vya maji, jambo ambalo limekuwa likiwa lazimu wadau mbalimbali kwenda umbali mrefu kwa ajili ya kupata maji.
Sawa? Ukishatumia ile waya, manake kuna hatua nyingine kama tatu zinahitajika. Unatakiwa useti pale mitambo ikuonyesha haya maji yapo hapa kiasi gani. Kuna kitu kinaitwa water density, manake wingi wa maji yaliyoko chini ya ardhi. Na ndio maana tunaambiwa ili uchimbe maji lazima yawe sehemu iliyojikusanya yazidi 50% na kuendelea, ili yasiwe yanaishi. Ukikuta watu wanachimba maji wananyonya ikiisha, manake hayo maji ni chini ya 50% mpaka irombekeke. Sasa ile tunapofanya sisi tunatafuta sehemu ambayo kuna maji ya kutosha. Sawa? Na ndio maana alieleza hapa kuna visima vinaanzia mita 50 na kuendelea. Ukienda sehemu za pwani, Morogoro, pwani yenyewe, Dar es Salaam, Tanga kule, kulingana na jiografia kule, yani kule kuchimba mita 50 tu tayari ushapata maji safi, hayana shida yoyote. Huku kwetu sehemu nyingine ni mpaka mita 100, 200, 300 na kuendelea, sababu sisi tuko juu ya usawa wa bahari.
Sawa. Kwa hiyo hii gold standard inahakikisha kwamba sawa, kwa sababu tunajua carbon yenyewe imeongezeka kutokana na nini. Wengi mtakubaliana na mimi kwamba zamani watu walikuwa wanavaa magome, si ndio? Kujistiri mwili. Lakini sasa hivi tunavaa nguo zinatoka wapi? Kiwandani, si ndio? Vile viwanda vinavyotengeneza sasa hivi vimekuwa vingi na ndio vinavyosababisha hizo hewa zinazalishwa kwa wingi. Yaani katika process ya kutengeneza hizi nguo kuna hewa inazalishwa pale ambayo ni carbon na hewa nyingine chafu zinaenda zinafanyaje? Zinatoboa. Lakini leo ukimwambia mtu akavae magome ya miti, sio utakubali? Kuacha suti uvae magome ya miti haiwezekani, si ndio? Hakuna mtu yote atakayekubali kuacha kuvaa kanzu sasa hivi au nguo kama hivi, hakuna, si ndio? Kwa hiyo sasa, kwa sababu tunahitaji hizi nguo na tunahitaji product nyingine zinazozalishwa na viwanda ambavyo vinasababisha hiyo carbon, ambayo hiyo carbon inakuja kuharibu mazingira. Sasa hii gold standard lengo lake ni kuhakikisha kwamba inapunguza madhara ya nini? Ya mabadiliko ya tabia nchi. Tunaelewana? Ndio maana nikasema huu ndio moyo wa kikao chetu.
Taratibu za utatuzi wa haya matatizo yanayosababishwa na hewa ukaa yanafanyika dunia nzima. Wanaangalia njia gani nzuri ya kuhakikisha kwamba hii hewa ukaa haisababishi madhara zaidi. Sasa njia nzuri tu labda solution, yani utatuzi mzuri ni kwamba sisi tuendelee kujilinda kwa kupanda miti mingi, kuhakikisha kwamba hatukati miti, tutumie gesi katika mapishi yetu. Hiyo inaweza kusaidia sisi kupunguza, ila bado dunia inazidi kupambana kuhusiana na hiyo issue ya hewa ukaa.
Wakichangia kuhusiana na hali hiyo, baadhi ya wananchi wamesema mbali na changamoto hiyo, lakini bado kumekuwa na nafuu kubwa kutoka kwa taasisi mbalimbali hapa nchini, ambapo kwa sasa wengi wa wananchi wamekuwa na elimu ya upandaji wa miti pamoja na kupata huduma ya maji safi na salama.
Sisi ni wakulima. Nafikiri kila mmoja anafahamu kuna mwaka unakuwa mzuri na kuna mwaka unakuwa mgumu. Je, taasisi ina mpango gani kuweza kutusaidia sasa kwa kuwa tumeathirika na hii mabadiliko ya tabia ya nchi? Kuna wakati mwingine mvua zinaweza kawa zinakuja si za kutosha. Ina mpango gani wa kutuwezesha tena visima vingine vikubwa kwa maeneo ya mashambani huko kama inawezekana?
Tukikumbuka huko nyuma tulikuwa kweli na shida ya maji, lakini makampuni haya yametuwezesha mpaka sasa hivi tuna nafuu kubwa. Maanake sisi tulikuwa tunatoka kilomita 2-3 kwenda kutafuta maji, lakini sasa hivi kuna afadhali kubwa.
Wenzetu, taasisi hii imetusaidia maeneo mengi, lakini bado tuna mahitaji, bado tuna mahitaji tena makubwa kweli kweli, yani bado tuna shida sana. Shida yetu ni ya muda mrefu, walau kwa asilimia kidogo imepungua, lakini bado tuna shida. Kwa mfano mimi na misikiti 10 ya Ijumaa kwenye kata ya Saranga, ni misikiti miwili ndio ina maji, misikiti 8 yote haina maji.
Ingine. Ndio maana Kuna mtu mmoja alisema maji yanachukua sehemu kubwa kwa maana ya robo tatu katika afya zetu, katika miili yetu. Lakini sio hivyo tu, nadhani ni katika mahitaji yote ya kila siku, sisi pamoja na viumbe vingine. Kwa hiyo ninachoweza kusema, hii taasisi inakwenda spidi kutusaidia. Ninaiona kabisa malengo yao na mipango yao kama tulivyosoma hapa kwenye semina, inakwenda kutusaidia serikali kutimiza yale malengo ya kumtua mama ndoo kichwani.
Nikiripoti kwa Sayari ya Imani, jina langu naitwa Mbwana Jumaa.